Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako channel hii ya Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika shrimp fried rice. Kwanza kabisa nimeanza kwa kuweka mafuta. Nimetumia olive lakini unaweza kutumia mafuta mengine yoyote yale. Kisha baada ya hapo nimeweka mayai manne ambayo nimeweka chumvi kiasi kidogo pamoja na pilipili manga kidogo. Kisha nitakaanga yawe scramble egg. Kwa hiyo katika kukaanga kwangu nitakuwa nafanya kama hivyo, na unakuwa unayachanganya changanya, na utakanga mayai mpaka pale yatakapokuwa yamekauka vizuri, hayatakiwi kuwa mabichi mabichi sana. Kisha baada ya hapo nitayatoa na kuyaweka pembeni. Nitaweka tena mafuta kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Kisha baada ya hapo nitaweka shrimp kama hivyo, hao nimewachemsha kwanza na nimewamarineti, nimeweka chumvi, pilipili pamoja na ndimu. Kisha baada ya hapo nitawakaanga, sitowaacha sana jikoni kwa sababu tayari wameshaiva, ni kiasi tu wakaangike na mafuta kiasi. Kwa hiyo katika kukaanga na wenyewe unakuwa unageuza geuza kama hivyo, na kisha baada ya hapo nitawatoa na nitawaweka pembeni. Hiyo ni hatua ya muhimu sana katika kupika huu wali wa kukaanga. Baada ya hapo nimeweka mafuta kiasi na kisha nimefuatia kwa kuweka vitunguu maji. Nimetumia vitunguu maji vile vya njano ama wengine wanasema ni vyeupe ama ni vile vitamu. Nitavikaanga kama hivyo ambavyo inaonekana katika video, na nitaviacha jikoni mpaka vilainike, yani sitaki viungue moja kwa moja, yani visiwe golden brown, hapana, ni kiasi tu vilainike. Kisha baada ya hapo nimefuatia kwa kuweka kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambayo nilichanganya pamoja. Nitakaanga kidogo na kisha nimefuatia kwa kuweka karoti ambazo nimetumia mbili, nimezikatakata vipande vidogo vidogo kama hivyo, viboksi viboksi. Na baada ya hapo nitakaanga vizuri karoti zikaangike pamoja na vitunguu na yale mafuta ambayo nimeweka awali. Baada ya hapo nimefuatia kwa kuweka sweet corns, yani mahindi, lakini kama hauna si lazima, unaweza ukaacha. Nitakaanga kama hivyo ambavyo unaona katika video. Hakikisha kwamba kila kitu ambacho unakiweka imechanganyika vizuri. Baada ya hapo basi nimeweka njegere, hizo ni frozen, nimezichemsha kwanza. Nitachanganya tena kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Na baada ya hapo basi nitaacha jikoni ipate yani kuchanganyika vizuri. Kisha nimeongezea kwa kuweka light soy sauce, nimeweka kiasi na vipimo nitaweka katika description box. Na baada ya hapo basi nimefuatia kuweka Maggi cube. Nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana katika video, na kisha nimeongezea kuweka wale shrimp ambao niliwakaanga awali. Baada ya kuweka hivyo basi nitachanganya na kisha nitaacha jikoni vipate kupikika vizuri. Hapo muhimu ni kuivishia hizo karoti, na kisha baada ya hapo nimeongezea kuweka pilipili hoho kama hivyo ambavyo inaonekana. Nitachanganya tena kiasi, na wakati huu nakuwa tayari nimeshapika wali. Mchele nimeuchemsha tu kawaida kwa kuweka chumvi, si kuweka mafuta. Na baada ya hapo basi nimeweka thyme kiasi na nitachanganya tena ichanganyike vizuri kwa ajili ya kupata harufu nzuri zaidi. Na hapo nimeweka spring onions ambazo nimezikatakata kama hivyo, inasaidia yani ukiweka spring onion ama yani ni green onions, yani inakuwa ni nzuri sana, yani inakuwa ina harufu nzuri sana. Na hapo nimeweka wali ambao tayari nimeshauchemsha.
Kwa hiyo baada ya kuweka hivyo, nitachanganya vizuri, changanyike na mahitaji yangu yote ambayo nimeyaweka awali. Kama hivyo, kwenye kipimo cha wali ama kipimo cha mchele nilipima vikombe vitatu kwa measuring cups. Kwa hiyo hapo nitaweka kiasi kama hivyo na kisha nitaongezea tena. Umeona kama hivyo ambavyo inaonekana. Baada ya kuweka hivyo, na pia wenyewe pia nitauchanganya vizuri upate kuchanganyika, yani wali wote ni uwe ni rangi moja, yani uchanganyike vizuri na mahitaji ambayo nimeanza kwa kuweka awali. Kisha maliza hapo, nitaongezea kuweka mayai ambayo tayari nimeshakaanga awali, na yenyewe pia nitachanganya vizuri. Sasa hapo unaweza ukaonja chumvi, ukiona haijakolea vizuri basi unaweza ukaongezea. Mimi sikuweka tena chumvi kwa sababu wali ulikuwa tayari una chumvi, kwa hiyo nilihofia chumvi isije ikawa nyingi sana. Na baada ya hapo basi utaacha jikoni kiasi tu, kila kitu kichanganyike vizuri. Yani hapo sasa unapika kwa moto mdogo mdogo. Na mwisho kabisa nimeweka vitunguu vile vya kijani kwa juu kama hivyo. Nimeacha jikoni kwa muda wa dakika 2 na wali wangu uko tayari kama hivyo, yani fried rice uko tayari. Nitaweka katika sahani ikiwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kama ni mara ya kwanza kutazama channel hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki, bila kusahau matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki. Na wakaribisheni sana. Mpaka wakati mwingine, na watakieni siku njema na wapendeni sana. Bye bye.